Hapa tumekuletea ukweli wote kuhusu kikundi kilichoandamana mpaka kwa ofisi ya balozi wa Papa kikijitambulisha kama waumini wa kanisa Katoliki. Hii ni chaneli yako pendwa ya Mseto Media. Hakikisha umebonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele. Sasa tunaweza tukasema hii ni vita ya kisiasa na kidini. Je, nani ataibuka kidedea? Kikundi kilichojitokeza kikimlalamikia Padri Kitima na TEC kikidai ni waumini wa kanisa Katoliki chajulikana kuwa sio waumini. Katika kikundi kile ametambulika mwanadada kiongozi wa UVCCM, lakini pia ametambulika kijana wa Kiislamu anayefahamika kwa jina la Tarik. Lakini pia zimevuja video zikionyesha kikundi kile kama kikipokea pesa baada ya kufanya kazi ile. Kabla sijakuletea video hizi, nikusomee kwanza alichokiandika rais wa chama cha wanasheria Tanganyika Boniface Mwabukusi ambaye ameandika hivi: hatutaendelea kukaa kimya dhidi ya uovu. Hii ni projekti yenye session 27 mpaka sasa zimefika 5. Nadhani huu sio uchokozi dhidi ya TEC. Father Charles Kitima, mapadri wala watawa na Wakatoliki wa kweli wenye mapenzi mema. Ni shambulio dhalimu dhidi ya kanisa na wapenda haki. Kuruhusu TEC, Father Charles Kitima, mapadri na watawa Wakatoliki kushambuliwa na kubaganzwa ni kuruhusu watekaji, utekaji na udhalimu kutamalaki. Kama TEC ilisimama na umma wa Watanganyika hawakuwa na kosa lolote. Sasa Watanganyika kwa umoja wetu kusimama na TEC kukubali uovu na wapanga maovu. Na umma huo wa Tanganyika utakuwa na haki ya kutumia njia hizo hizo zilizotumiwa na udhalimu kukubali udhalimu huu. Hili ni shambulio dhidi ya kanisa, ni shambulio dhidi ya watetezi wa haki za binadamu na ni shambulio dhidi ya katiba na uhuru wa kuabudu. Hayo aliandika Mwabukusi, lakini naye Godbless Lema ameandika, nina uhakika kilichoendelea dhidi ya Katoliki si mzaa wala burudani, bali ni dharau, dhihaka na kejeli ya wazi dhidi ya Katoliki na imani ya Kikristo kwa ujumla. Hii ni hatua hatari sana kwa taifa. Mzaa wa aina hii hauwezi kata kufikiriwa kufanywa na vijana wa Kikristo dhidi ya taasisi za dini ya Kiislamu. Hebu jaribu kufikiria hata kwa sekunde moja, vijana wa Kikristo wajifanye Waislamu alafu waandamane hadi BAKWATA. Je, hali ingekuwaje? Jibu lake liko wazi, mambo yangechukua mwelekeo mwingine kabisa. Leo watu wanaandamana hadi ubalozi wa Vatican bila kuzuia chochote, huku vyombo vya dola vikatazama kama kwamba hakuna tatizo. Alafu bado mtu anataka kutuambia kwamba hili sio kazi ya dola wala uzembe wa makusudi. Huu ni ukimya unaohatarisha taifa. Serikali kwa kuruhusu hali hii, mnafungua mlango mpana wa uharibifu wa amani na mshikamano wa kitaifa. Mnasahau jambo moja muhimu sana: ndani ya vyombo vya dola kuna polisi, usalama wa taifa na jeshi la ndani yake kuna Wakristo wengi wakiwemo Wakatoliki. Kuendelea kudharau imani yao hadharani ni kuchezea hisia zao. Hili ni jambo la hatari kubwa. Mkiendelea hivi, mtakuwa mnaandaa mazingira ya mgongano wa kijamii na kidini ambao matokeo yake yatakuwa mabaya mno kwa taifa. Onyo hili si la kejeli wala si la vitisho, ni wito wa akili na busara. Acheni mara moja, acheni kabisa, rudisheni upumbavu huu nyuma kabla haujageuka janga la taifa. Kisha Lema akaposti video ya mwanadada ambaye ametambulika ni kiongozi wa UVCCM.
Mama Samia safi. Naitwa Lucy Anthony Mikaeli, katibu wa UVCCM tawi la Dovya, kata Makangalao, wilaya ya Temeke.
Sisi ni waumini wa Katoliki, tunamshtaki Askofu Ruwa'ichi na Padre Kitima kwa Papa.
Sisi ni Makiledeo Shilinde na Lucy Michaeli kwa niaba ya waumini wa Kanisa Katoliki zaidi ya waumini 120 kutoka katika mkoa wa Dar es Salaam na mikoa mingine Tanzania.
CCM oye!
Kisha akaposti picha ya kijana wa Kiislamu anayefahamika kama Tarik. Na mwisho akaposti video inayoonyesha kikundi hicho kikiwa kimejipanga mstari na kudai hapo walikuwa wakipokea posho baada ya kazi. Mpaka sasa kanisa Katoliki bado halijasema kitu, ila hayo ndiyo yaliyoibuliwa na sisi ni kazi yetu kukuletea ili na wewe uweze kujua. Sasa niambie wewe una lipi la kushauri juu ya hili? Na unaona vita hii ya kisiasa na kidini, nani ataibuka mshindi? Queen Ray, hii ni Mseto Media.
Mama Samia safi! Naitwa Lucy Antoni Mikaeli, katibu wa UVCCM tawi la Dovya, kata Makangalao, wilaya ya Temeke.
Sisi ni waumini wa Katoliki, tunamshtaki Askofu Ruwa'ichi na Padre Kitima kwa Papa. Sisi ni Makiledeo Shilinde na Lucy Michaeli kwa niaba ya waumini wa Kanisa Katoliki zaidi ya waumini 120 kutoka katika mkoa wa Dar es Salaam na mikoa mingine Tanzania.
CCM oye!
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.